Baba, wewe ndo mjomba, wewe ndo kila kitu. Mtoto wa kiume pekee. Wewe babangu na Mariamu ndo mamangu. Wewe ndo kila kitu.
Linafahamika hilo.
Zingatia babako hayupo kwenye ulimwengu huu. Wewe tegemeo langu ni wewe. Kwa sina budi kinachotokea hapa ndani lazima wanangu niwashirikishe. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa mama.
Alikuja Mbindile hapa, Salumu Mbindile. Akaleta taarifa zake, wewe hakukukuta. Akaniachia ujumbe wake, akamtuma mshengake akaja hapa. Kaleta barua.
Ndio.
Wewe haupo. Sikuwa na budi, nimeipokea. Kwa vile mimi mtoto wa kike na mimi ni mama, nikasema kaka mtu yupo.
Ndio.
Nitakaa naye chini, nitamkabidhi mzigo wake na majibu mtayapata.
Ndio.
Kwa hivyo imetoa barua ya posa ya dada yako Mariamu. Kwa mzigo wako huo mwanangu. Isome barua dada yako, rudishe majibu kwa haraka.
Mama sio muzambege huyu.
Alikuja bwana nani hapa Mbindile, haupo.
Ndio.
Mshenga kaleta hiyo barua, haupo. Nikasema ngoja niipokee, akija mwenyewe kaka nitamkabidhi.
Oh. Ah, baba ndio nilikuwa nataka mimi. Safari za mjini. Hii barua itasomwa na majibu nitayajibu. Cha msingi wewe kumuuliza mwanao tu mali yake shilingi ngapi? Au unataka mkaja wako?
Sasa mwanangu, ukwambia ubadilike, mabadiliko yenu ndio haya.
Sasa mama unataka mabadiliko gani?
Barua haisomwi na mtu mmoja. Lazima pande zote mbili ziwepo. Kafa babako lakini kaacha dada zake na dada zenu wengine kule binamu zenu wapo waje.
Mama, au wengine watalikwa kwenye shughuli tu watakuja.
Ndio tatizo lako mwanangu.
Kila mtu ale kiki chokupo humu. Ah! Mama, miti anazoona ndege zile ndege. Naona zinanipitia.
Akili yako yote kwenda mjini.
Zile ndoto nilikuwa naziota usiku.
Lakini mwanangu hapo unajua unanitisha mimi mzigo wa lawama.
Kwa nini?
Unanitia aibu mwanangu, afu unanitia lawamani tena bonge la lawama.
Hamna lawama mama. Yaani hiyo lawama unaifikiria wewe iondoe kabisa. Lawama? Kula sisi si mwanao Mariamu. Kuna mtu ashakuja na kikanga chake akasema mama Mariamu chukua kikanga hiki. Tunamenyeka sisi, tunapiga makofi, tunamenyeka sisi. Leo limekuja litunda lazima tule. Basi ndio kuna ubwabwa hapa, Kigoma kiwepo basi. Huyu mwanangu mwenyewe kwa mwambia dada swala hili.
Mariamu anajua.
Basi mimi nitaijibu. Wewe muulize mali yake na wewe mkaja yako. Mengine mimi namaliza.
Oh.
Siku navunja goti mimi si mchezo makanzu hii. Bwana Kichuvi, unamwezesha dada yako, umekubali?
Yaani mimi hapo kwanza ushanimaliza pozi lote. La kuniambia tu barua nataka kusoma peke yako.
Kumbe nao bado nayo hayo yatakushinda.
Sasa mwanangu, mila na desturi yetu haiendani hivyo.
Yatakushinda hayo mama. Yatakushinda.
Mwanangu wewe, majibu yamesharudi kama unavyoona.
Namba.
Sasa mimi kama baba nitadili na swala la karanga, sawa? Je, mpishi ameshapatikana?
Mpishi tumempata, kuna jamaa mmoja anaitwa Kidinilo, anakaa mtaa wa pili.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo tayari nishakutana naye.
Vizuri. Sasa mwanangu, wewe kama wewe umejipanga vipi yani?
Kwa upande wangu baba, mimi nimejipanga vizuri. Yaani inamaanisha mimi nitasimama katika swala la usafiri. Nitawapeleka na nitawarudisha.
Sawa sawa. Angalia idadi ya watu kwanza, unajua usije ukachukua gari 4 wakati wamekuja watu 7 6.
Katika idadi baba bado sijajua kwa sababu kuna wengine nishawapa kadi na wengine bado. Kwa hiyo katika kuna mawili, unaweza mtu ukampa kadi na asije. Umeona? Kwa hiyo katika swala la idadi bado sijajua. Ila kwa sababu pesa ipo na nimejipanga, tutachukua kosta mbili baba, haina shida kwa hiyo.
Tatizo hilo. Sawa sawa. Rafiki yangu Masege umeshamwambia swali kuhusu ile swala?
Bwana huyu jamaa nilikutana naye baba.
Ndio ndio.
Nilikutana naye na nikaongea naye vizuri na akasema haina shida atakuwepo.
Sawa sawa. Basi tusiongee sana, ila nenda kwa shangazi yako ukamwambie hili swala, sawa?
Sawa, haina shida.
Nenda hivi sasa. Ni hapa kwanza namaliza kazi ndogo ndogo, baadaye nitajua nini la kufanya.
Basi haina shida.
Sawa. Nenda kwa shangazi yako.
Basi sasa mimi nataka hapa nikitoka hapa nifike kwanza nyumbani kwangu, nikaoge, nikibadilisha nguo.
Ah, sawa, haina shida. Okay.
Sawa, mimi nakuacha.
Sawa. Haya. Usisahau basi.
Ah, baba haina shida.
Okay. Mshite mwanangu. Mshite mwanangu. Muda wote tu unachezea game. Haya, sasa sikiliza. Swala la harusi limeshakuwa tayari. Sawa? Kwa hiyo nimeshamalizana na mshenga Ajidi. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari. Sawa? Mwanangu, usiniangushe. Usiniangushe. Usiwe kama kaka yako. Usiniangushe. Sawa? Yaani usije, nataka hii harusi iwe ya heri. Nataka tu kirudi kwa miezi mitatu majibu yaonekane. Sawa mwanangu? Nimeshamtuma kaka yako aende kwa shangazi yako amwambie hili swala. Sawa? Haya, mi naenda kazini. Je, kuna lolote?
Sinamkumbuka kaka mrefu mrefu mweupe. Tamjua tu nikishaambia.
Huyo alivaa kofia yule.
Basi jana alikuja. Alikuja, oh, naomba unisamehe baby, si kitu gani kitu gani? Nilimnasa kibao mbele za watu. Aliona aibu.
Shoga yangu huyu nimemjua mimi.
Huyo huyo namjua mpaka
Shoga yangu si yule ambaye kwenye harusi ya Amina ile alikudhalilisha, alikuwa na wasichana wengine, sio huyo shoga yangu?
Ndio huyo, hata sasa tukutana njiani. Hata kunisalimia nisalimie.
Ah, niache ni shoga yangu.
Ndio huyo.
Hey, shoga. Kwanza niwaambie. Jana unajua kwa sababu gani niliwahi kuondoka? Hey, shoga kwanza gonga. Wewe upo. Ai niache. Shoga yangu niliwahi kuondoka. Jana nilipata danga. Hey, niliona lina kitambi kidogo.
Nilijua.
Nikasema wewe lazima hapo uwe na mapeni. Nikasema wewe chap chap. Si unajua mimi mzee wa chap chap.
Nakujua.
Naenda tu nafanya ninamaliza. Ai, buku mbili yangu mfukoni naenda kula chips. Kwa maana nimefanya soda shoga yangu. Ai, unajua.
Shoga yangu
Aliona shoga yangu.
Lina mtambi na ai, sio kwa danga lile shoga yangu.
Mmeanza wivu tu.
Alafu mimi nina mashaka nalo.
Tayari ukimwi.
Hivi nyinyi mnaongelea ukimwi? Ah, hivi hizo ARV huko hospitali zimewekwa za kazi gani jamani? Si watu kutumia kama sisi. Alafu ajali ndani ya kazi sio mbaya. Unajua sio mbaya.
Haya, ndio kutusimamia hapo ndo nini?
Huu ndo wakati wa kuniruhusu mimi niweze kuongea.
Hapo sasa.
Siku zote chura kurupuki. Huwa anaenda taratibu.
Wacha.
Alafu huwa na mtindo wa kushtua. Si ndio? Hebu nipe kwanza. Asante, nipe. Nipe baba. Huu sasa ndo ule wakati.
Nikajua.
Basi, nipeni changu. Simeongea.
Haya sasa.
Au hamjaongea?
Ongea shoga yangu.
Hata jana mmeniboa kwanza. Kuna lile libango lile lilokuja jana. Kisa napeleka hapa. Na hapa. Si ndio likaja? Nikamwambia
Yaani mimi ningekuwa nalo kama hili. Kitambo.
Nakwambiaje kwanza mimi? Yaani
Basi ndio hivyo mashoga zangu, mama pale alinisema.
Shikamoo kaka.
Shikamoo.
Usijali, karibu.
Asante zako.
Salama, karibu.
Asante
Safi.
Shangazi huko
Mbona mama amesafiri kitambo?
kasafiri lini?
Juzi tu hapa amesafiri kikazi, lakini naye hata hivyo alistukizwa. Kwa hiyo nahisi ndio maana hakuwapa taarifa.
Haina shida, ila nimeleta taarifa, kuna shughuli Mshite anaoa. Kwa nikaona nije hapa nimfikishie shangazi. Sasa kwa sababu kasafiri, nitampigia simu, ila nakupa wewe taarifa.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Ushanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo unamaanisha utakuja nyumbani, utajua kila kitu kinachoendelea.
Usijali kaka, kwa hilo hata usijali.
Mimi naondoka. Ila unabidi uje nyumbani ujue kile kitu kinachoendelea.
Sawa kaka, basi usijali.
Sikia. Sawa, jamani, mimi naondoka.
Haya, karibu kaka.
Ah, sawa.
Hamu shoga yangu yule.
Shoga yangu nikwambie.
Ai, ukitaka namfanyia.
Nikwambie. Mama wale ile unaangalia hapa na unajisikia nakwambia.
Samboye.
Yaani hata niko roho.
Nishaambia kaka binamu ana ukinyama cha hamu.
Ndugu yangu si kaka yako lakini.
Hivyo hivyo namweka wapi? Na shoga kwanza nimesikia harusi shoga yangu. Shoga yangu hiyo hiyo usinipe. Yaani siku hiyo baba, yani ndo chura, yani nakwambia. Acheni baba.
Jamani sikilizeni.
12.
Jamani sikilizeni. Mnajua kwanza siku hiyo sare itakuwa nini?
Asante mama.
Niambie bebe.
Fresh ya kwaje?
Peshe.
Umenitoa jasho.
Ah, ndugu yangu.
Leta habari wapi kwa sasa?
Sio kwa kupotea huko. Nilikuwa naelekea kwa kina Suzi.
Majani nimekuja dojo sijakukuta.
Sio kweli.
Haki ya Mungu.
Wewe una muda gani hujaja dojo?
Najua, maana ndio maana kwa dukani hapo natokea hivi nilipokuona nikaamua nikukimbilia, lakini tuachane nao yote. Jana nilipokuja kule nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani kama Mungu hapa kanionyesha.
Nini tena?
Ishi ipo hivi. Mimi nataka nikaoe. Sasa
Huko mambo ya ndoa sikwambie mtu chezea.
unachotaka kitu gani? Acha bwana.
Haya, wapi tena hiyo ndoa?
Hata napajua ndugu yangu. Wewe mgenyewe umefanya kutafutiwa.
Sio kweli kipande hiko kabisa. Kutafutiwa tena.
Si unajua mzee na jamaa lake kaamua.
Yule baba yenu naye yule akiamua ndo kama hivyo.
Kafanyaje?
Haya, lini tena hiyo? Maana mambo mengi, kuna birthday, kuna mashughuli, japo utafute hata kivazi cha kuendea huko
Yaani hapa nilichokwambia ni wiki ijayo tu.
wiki ijayo. Ndugu yangu hata vazi.
Ah, so vazi wewe unaniambia utakuniambia mpaka wiki ijayo ukishinda siku 7 zikushinda kutafuta vazi la nani leo.
Haya bwana, tuko pamoja.
Wapi leo utakwenda wapi sasa?
Nenda sasa mimi unaniacha
Wewe hata wewe acha ujinga bwana, hata utaki nini sasa?
wote.
Wewe utafikiri safari utaenda wapi sasa? Wewe kaa hapo utuliwe, uende wapi sasa? Eh?
Sitaki hapo tunaondoka. Unapotoka na mimi natoka.
Safari zingine sio za kuongozana ongozana bwana. Wewe vipi bwana?
Ndio tutaenda.
Ah, acha habari zako bwana. Mimi nishakwambia uendi. Uende wapi? Wewe unaenda wapi mwanamke mbona uelewi sasa unataka kwenda wapi? Eh?
Tunaenda wote kwenye sherehe, yaani mimi uniache ndani peke yangu.
Hivyo ndio tangu ndani tunapiga kelele, mbona unataka kunielewa mwanamke wewe? Tulia.
Naenda huko huko kwenye shughuli unakwenda na mimi naenda.
Vipi kwa umealikwa huko mama? Eh?
Utajulikana hapo hapo.
Acha habari zako bwana. Wewe ulishakujua wewe wivu una lolote. Mimi nishajua. Wewe unataka kutulia na mimba yako, unataka kumtia aibu kwa shughuli maana yake nini sasa?
Sasa hapo unaniachana nani?
Eh?
Kama unajua na mimba hapo unaniachana nani?
Sasa mimi shughuli kwani na la kwako siku zote. Sina enda leo jioni narudi.
Basi twende wote.
Maana yake nisitaki kufanana na wewe bwana.
Twende wote hapa, mimi uniache peke yangu. Unajua mimi nipo katika hali yako, unaniacha peke yangu, nani ananihudumia?
Ehe, sasa kama unajua kama uko katika leo ndio ungetulia nyumbani. Mbona unataka aibu kwa nini?
Basi niachie mtu wa kunihudumia nyumbani kuliko kuniacha mimi peke yangu. Hapa tunaondoka wote.
Kwa mimi uko nakaa mwaka mama, mbona ulewi? Eh?
Twende wote.
Tukafanya nini mama tuongezee kila safari mama kliniki twende wote.
Tunaenda huko kote kwenye shughuli.
Siwe. Ah, shughuli zingine angalia bwana.
Hapa sibaki.
Hivyo na jinsi nilivyoamini ndio tutoke hey, umevaa hivyo mama.
Kwani uko kwenye shule anaangalia mavazi, anaangalia chakula.
Kwa hiyo umefuata kula huko, si ndio?
Utajulikana hapo hapo.
Acha zako bwana.
Twende wote. Kama ukiondoka na mimi naondoka.
Ah, shika ufunguo.
Ndio leo tunakula tuondoke.
Mwanamke wivu tu. Kwa wengine bwana. Mlango wangu umefunga vizuri?
Ndio nimefunga.
Una uhakika?
Ndio.
Ngoja basi. Uko wazi.
Mlango wenyewe ovu.
Wewe unataka niibie, si ndio?
Kwani unataka kuibiwa nini ndani?
Lete huko nifunge. Uibie nini wewe unalala wapi? Hivi kweli mimi angani niko vibe afu naenda kwenye shughuli kweli mama?
Bana wewe tena kwenye shule wangu shule unaangalia kuvaa, unaangalia kula.
Ah. Ya.
Hello. Jamani, tuko njiani, tunakuja, tupo njiani. Jamani, masuala ya faini yasiwepo jamani. Kama dakika 20 tutakuwa tayari tumeshafika. Tunaomba radhi jamani, tusameaneni. Haya. Asante sana.
Jamani, samanini sana jamani kwa kuchelewa. Nilikuwa kidogo naelekea usafiri. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu usafiri ushapatikana. Kwa cha kufanya sasa naomba tunyanyuke ili tuweze kuondoka kwa sababu muda umekwenda sana.
Ni kweli kwa sababu hata huko bado natupigia simu sana.
Basi haina shida, tuweze kunyanyuka tuondoke.
Salama. Naomba niko ofisi yangu.
Kwa nini?
Huyo mnaenda mchumba.
Bwana sikiza nikwambie sawa. Huu msafara unauona una kiongozi wake. Sasa una kiongozi ndio maana tunaelekea sehemu husika. Tafadhali naomba